Kama unapokuwa kanisani unasoma neno la Mungu sana, unaomba sana, lakini ukifika nyumbani unashindwa kabisa. Fanya mambo haya matatu nitakayokuambia siku ya leo, na nakuhakikishia ile ile nguvu unayokuwa nayo kanisani utakuwa nayo nyumbani pia. Jambo la kwanza, tengeneza madhabahu nyumbani kwako. Kitabu cha Yoshua sura ya 24 na mstari wa 15 inasema, "Mimi na nyumba yangu tutamtumikia Bwana." Kwa hiyo utaingia kwenye maombi, utasema, "Baba, katika jina la Yesu Kristo aliye hai, siku ya leo nyumbani kwangu ninajenga madhabahu yako kuanzia sasa. Roho Mtakatifu ukakae kwenye nyumba yangu, Mungu wa mbinguni ukakae kwenye nyumba yangu, malaika zako wakafanye kuwa kituo mahali hapa, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai." Jambo la pili, vunja kila kizuizi cha kiroho kilichosimama kwenye anga la nyumbani kwako kinachokuzuia wewe ushindwe kuomba. Kwenye kitabu cha Danieli sura ya 10 mstari wa 12 mpaka ule wa 13 inaonyesha majibu ya maombi ya Danieli yalizuiliwa na mkuu wa anga la Uajemi. Kwa hiyo hivyo hivyo nawe siku ya leo unaweza ukaingia kwenye maombi ukasema, "Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai, kila mkuu wa anga anayeshika maombi yangu, anayeshika nguvu ya maombi yangu kipindi ninachokuwa nyumbani kwangu, ninamwangusha kuanzia sasa kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai." Na jambo la tatu, alika uwepo wa Mungu uijaze nyumba yako. Kitabu cha Wakorintho wa pili ile sura ya 3 na ule mstari wa 17 inasema, "Bwana ndiye Roho, na alipo Roho wa Bwana hapo ndipo pana uhuru." Kwa hiyo utaingia kwenye maombi utasema, "Baba, ninaalika uwepo wako kuanzia sasa. Roho Mtakatifu kaa mahali hapa. Roho Mtakatifu ijaze nyumba hii kuanzia sasa." Na nakuhakikishia utakapofanya mambo hayo matatu ambayo nimekwambia siku ya leo, nguvu ile ile ya kiroho unayokuwa nayo ukiwa kanisani ndio hiyo hiyo utakuwa nayo nyumbani kwako.